Naye hapa, lakini Feriche ndio amemsindikiza kuelekea katika dabi ya Kaskazini ambayo itapigwa pale Ubungo Plaza tarehe 26 Boxing Day, sikukuu, alafu tunaenda kushuhudia pale. Mlitaka kutuonyesha show kabla ya show yenyewe.
Kwa sababu niko fiti na ninajiamini. Yani nilikuwa natamani pambano ingekuwa Jumamosi ya jana. Ila jamani Mungu ndo hajanipa tu bahati. Yani nimejikuta pambano Jumanne. Yani nilikuwa nafikiri kwamba tunapigana jana, kumbe Jumanne. Kwa hiyo sasa hapa nilivyoambiwa sijui face off nikajua labda ndo tunaambiwa tuvae sijui nini tuanze kupigana. Yani nikajikuta mwenyewe zinatoka tu. Kwa sababu najiamini niko fiti.
Amesema ametoka Kaskazini kuja kukufundisha adabu.
Anamfundisha nani adabu? Yani mimi ndo yani mimi ukisikia Arachuga ndo mimi hapa. Yani mimi huko Chuga ndo nilipozaliwa, alafu mimi huko ndo kwetu. Yani huko mimi mwenyewe nina sehemu yangu ambayo nitaenda kuzikwa huko. Kwa hiyo yani mimi yeye ndo nitamkaribisha dafu, nitamwambia hivi, mtoto tulia kwanza, wewe bado, yani wewe ndo unaanza. Mimi nishakutangulia kitambo. Yeye anataka kuwa maarufu kupitia jina langu, yani haiwezekani. Mimi nina brand yangu nyingine, afu mimi nimeshajitafuta muda.
Ushajipata.
Nimejitafuta, bado naendelea kujipata. Kwa hiyo sio bondia mbovu, lakini kuna kupigana nao akashinda, sio kupigana na mimi akashinda. Hawezi kushinda kwangu mimi. Hatoboi, nakwambia hivi, yule Sara hatoboi kwangu mimi.
Kaomba akasema mama Pendo Njau akae pembeni, asiingilie.
Kabla yeye kusema mimi nimeshamuomba mama kwamba akae pembeni.
Toka tuko
Yani anafanya marudio tu, yani vitu vingi ananiiga mimi. Yani mimi nishamaliza, yeye ndo anarudia tu.
Lakini pale mama tumbo la uzazi lilimcheza.
Yani limchezaji sijaelewa wapi.
Mama alinyanyuka kwenye kiti pale kwenda kugombelezea.
Si baada ya kuona vita inaendelea na wakati muda wa vita bado, si unajua yeye lazima ashtuke. Akaona wanaweza wakaumizana, alafu muda ukafika wakaanza visingizio na watu wanaitaka hiyo mechi. Kwa hiyo yani tusiumie kabla ya muda. Mimi nachomuomba bana Sara kesho kutwa aje mapema, mechi yetu sije ikakatwa, maana unajua da kuna foleni. Alafu mimi nakaa karibu na Ubungo pale. Kwa hiyo sasa awai, akichelewa mechi inaweza ikakatwa. Maana nimesikiliza sasa mimi itaniuma sana. Kwa hiyo naomba Sara jamani awaishwe siku hiyo kwenye, yani mimi hayo ni maneno tu ambayo yani nakwambia
Ukakwambia fisi. Umewapiga walevi.
yani sikio tutajua mimi na yeye nani amewapiga walevi. Kwa sababu nikiangalia kwenye mechi zake aliyopiga nao sijaona. Yani wote wakiletwa hapa mimi nawapiga hata sina mazoezi.
Feriche shwari.
shwari kama kawaida.
Uko poa?
Ya, kama unavyoniona tuna morali balaa kwenye weight, si mmeona pale? Mmeona kilikuwa kinataka kuwaka kwamba tuko fiti, hata sasa hivi tunaweza tukamaliza show kabla ya tarehe. Anaweza akasema sisi ni timu fisi, lakini hiyo siku ndo atajua nani fisi, nani miliki fisi. Sawa? Siku hiyo ndo tutajua tarehe 26.
Feriche, upo kwenye tuzo ya bondia bora wa kike. Hii kwako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya kwanza niseme toka nianze mimi kucheza ngumi ndo nimeona watu wanaandaa tunzo za wanamichezo. Ila na pia baada ya kuona kwamba nimewekwa mimi.